Hatimaye kwa upande wa msanii Zuchu mambo yameshakuwa tayari baada ya ukimya wa muda mrefu ambao uliacha maswali mengi sana kwa mashabiki zake wengi. Kila mmoja alikuwa anajiuliza kwani Zuchu kaenda wapi? Nini kimemkuta Zuchu? Lakini hawakuwa wanapata majibu kwa sababu hakukuwa na update yoyote ambayo ilikuwa imetoka kutoka kwa Zuchu, lakini final update ipo na kuna good news kwa mashabiki wote wa Zuchu, lakini hata wale ambao pengine hawamshabiki mziki wake, lakini hii inaweza kuwa pia ni taarifa njema kuhusiana na Zuchu pamoja na hali yake ya sasa hivi na kila ambacho wengi walikuwa hawajategemea. Sasa mimi acha nikusanue kwenye hii video uweze kufahamu kila ambacho kinaendelea, lakini kama kawaida mara zote mimi nimekuwa nikikwambia kwamba hapa ndo mahali pekee ambapo wewe unakuwa unapata exclusive, yani zile story ambazo bado hujazipata mahali popote. Kwa hiyo ili kutokukosa video yoyote, ni kitendo cha sekunde moja tu ambacho utakifanya. Tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe. Tazama chini ya hii video utaona kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kila ambacho wewe utakuwa umeweza kitazama katika hii video. Kumbuka mimi ni yule yule, naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe Channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile exclusive zote unakuwa unazipata hapa hapa on time kabisa. Sasa kama kawaida, this time around tuko na story ya kuhusiana na Zuchu. Kama mmekuwa mkinifuatilia, nakumbuka nimekuletea video mbili tatu kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea baada ya ukimya wa Zuchu. Mara ya kwanza kabisa story iliyokuwepo na moja ya story za chini chini ilikuwa inasemekana kwamba Zuchu hayuko okay na amejipumzisha ama amejipa break baada ya kile ambacho kiliweza kutokea kati yake yeye pamoja na Diamond Platinumz. Wakati ule ambao of course watu wengi hawakuwa online baada ya network kukatika. Tunafahamu Diamond alikuwa ametoka zake akaenda zake Dubai, lakini Zuchu ikasemekana kwamba alikuwa amenuna na mwisho wa siku kama kasirika baada ya Diamond kuonekana kwamba amemcancel kwenye hiyo safari ambayo ilitakiwa wawe pamoja. Hilo ni la kwanza, lakini cha pili nakumbuka tena nikaja na update mpya kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea na nikakwambia kwamba kuna taarifa kutoka kwa vyanzo vya karibu ambavyo vinasema kwamba hali ya Zuchu kidogo haiko poa, anaonekana hayuko okay, lakini pia ameambiwa kwamba itabidi apate much time ya kuhakikisha kwamba ana refresh mindset na akili yake sio ina mawazo mengi, lakini pia akae kwa kutulia. Hakukuwa kuna story nyingine ambayo ilikuwepo kwa wakati huo, na ndio maana nikawa nimekuletea ile update ya kwamba Zuchu alikuwa anaonekana kwamba hayuko okay, so ameambiwa apate muda akae chini, a refresh mind na vitu kama hivyo, akae mbali na vitu ambavyo vinaweza vikamfanya akawa na mawazo zaidi. Sasa this time around kuna good news pia ambayo imeweza kufika, na kuna moja ya picha ambayo nimepenyezewa nikaambiwa kwamba bwana, hiyo ni picha Zuchu anaonekana akiwa hospitalini na akiwa anafanyiwa check up kwenye tumbo lake, na ukiangalia ni alikuwa kama vile anapima ukubwa wa mimba alionayo. So hii ni good news kwa wale wote ambao pengine walikuwa hajui kuhusiana na kipi ambacho kimemkuta Zuchu. Kumbe bwana Zuchu ni mjamzito. Sasa inaweza kuwa ni taarifa fulani hivi ambayo ni njema sana kwa upande wako ukiwa kama shabiki wa Zuchu, lakini pia ni kila dalili zilikuwa zinaonyesha kwa kile ambacho nilikuwa nakuletea hapa kama updates. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba mashabiki wamenifurahisha sana baada ya kuonyesha kwamba na wao pia ni kama vile walishakuwa wamegundua, kwa sababu nilikuwa naona comments zao, wengi wao wanasema kwamba huyu atakuwa na mimba na vitu kama hivyo. Kumbe uhalisia ni kwamba story ipo kama hivyo. Sasa unaweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao umefurahia hii story, lakini pia unaweza kuwa ni shabiki wa Zuchu. Kama ni hivyo basi, kabla hauja comment, mimi nikukumbushe kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, ikiwa kile tulichokiona kitakuwa na uhalisia kwamba kweli Zuchu alikuwa ana mimba, basi itakuwa ni taarifa njema sana kwa mashabiki zake, lakini pia kwa Diamond Platinumz itakuwa ni taarifa ya kupendeza sana. Kumbuka hana mtoto yote kwa Zuchu, so itakuwa ni for the first time, lakini pia itakuwa ni moja ya historia kubwa sana ambayo Zuchu atakuwa ameandika katika maisha yake ya kimahusiano pamoja na Diamond Platinumz. So kama umefurahishwa na hiki kitu, lakini pia kama ni shabiki wa Diamond au shabiki wa Zuchu na hiki kitu umekifurahia kwa namna moja au namna nyingine, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada hapo kitatokea kilama cha kengele, utakibonyeza kisha utachagua chaguo la kwanza kabisa, utakuwa umewasha notification bell. Alafu baada hapo utaniachia comment yako, tukomentishe sana. Ukiamua share video iweze kufikia watu wengi zaidi na wapate kujua kila ambacho kimeweza ku happen. Mimi naitwa Gabi Official, kama kawaida niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile updates zote za muhimu unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata. Mpaka next video, bye bye.